Okay, poa. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukawa hujui ni kwamba DACOTA hapa ndani ya Algeria anatusaidia sana mambo madogo madogo haya, si akipigi chenga Kifaransa.
Sio mambo madogo, mambo makubwa. Mmenilaza.
Wewe kile cha ndani kabisa cha hapo kinaku.
Wewe unajua Kifaransa ni kama lugha. Umeona unajua lugha ina tabia moja. So umeona wewe unavyoongea Kiswahili. Utakapoongea na mtu ambaye ana Kiswahili cha taratibu, wewe huwezi kwenda mbio. Sijui umeelewa. Umeelewa lakini?
Nakuelewa.
Kwa hiyo utaenda taratibu ili kuweza kusema naye asikie. Sasa hii lugha ya Kifaransa ina matamshi fulani hivi ya kutokea puani. Sasa sometimes sisi huwa unaweza ukawa ukajisahau ukaongea ukatoa maneno yale ya Kifaransa kwa mfumo wa Kiingereza. Unajua maneno ya Kifaransa na ya Kiingereza kuna pahala yanashikana. Kwa mfano huku connection, sisi tunaita connection, wenyewe wanasema connexion.
Connexion.
Generation wanasema generation. Reputation wanasema reputation.
Merci, merci. Bwana DACOTA huyu tuko naye hapa asubuhi njema kabisa. Mimi ni Petro Mzigu na hii ni PMTV. Tumekutana naye hapa, tunataka tupige maneno kidogo kuelekea katika mchezo wa hapo baadaye. Bwana, kwanza mazingira. Tangu umefika kwa namna ambavyo hali ilikuwa, of course jana ilinyesha mvua kidogo, watu wakawa kama wana wasiwasi fulani hivi, na hali namna leo ambavyo watu tumeamka hapa ndani. Morali kwa ujumla, saikolojia iko vipi kwa mashabiki kwa ujumla, kwa kuanzia hapo?
Kwanza mimi nataka niwatoe hofu wananchi popote pale walipo na umma popote pale walipo. Mvua ambayo inanyesha hapa, ningekuwa mtaalamu wa meteorology, wale watu wa hali ya hewa, ningesema mvua ya mililita kama chupa ya soda, lakini kwa sababu sio fani yangu ni mvua si zinapimwa kwa mililita, si milimita, si mili, watajua huko, kila mtu na kazi yake.
Mililita kama chupa ya soda, sio? Sio kasema kilomita tena.
Kwa hiyo nikwambie tu kwamba hali ya hewa ni nzuri. Baridi tulikuwa tunaambiwa wakati ule sio. Ukimwangalia my brother Mboto kavaa singlet alafu katoka kununua pipi nje. Mimi nimevaa hii tu kwa sababu ya kutengenezea kipindi hapa nionekane nimependeza nini, basi wewe mwenyewe umevaa kawaida. Kwa hiyo hali ya hewa ni kawaida, kile kimvua ambacho ni cha kawaida sana, wenyewe wanasema kama mvua za vuli. Pia mvua zile zinaleta uchangamfu wa mwili, body coolant, yani mwili unapoa. Kiukweli hali ya hewa ni nzuri. Labda baadaye ikibadilika huwezi jua.
Umeenda Kongo, umeenda Afrika Kusini na hapa saizi ni Algeria. Kuna namna yoyote mashabiki wanaweza wakateteleka na hali ya aina ya watu ambao wako hapa, nikizungumzia kwa upande wa mashabiki, kwa sababu Kongo tuliona mashabiki wa Yanga hamkukaa kinyonge, lakini vile vile tumeenda Afrika Kusini kule ndio ilikuwa balaa zaidi. Sasa unakuja Algeria ambako pengine ni mbali zaidi na nyumbani, lakini vile vile unakutana na watu wa aina tofauti zaidi. Haitetereshi kwa namna moja au nyingine?
Cha kwanza umeniona mimi? Mimi mechi ambayo nimeangalia kwa ufasaha labda kidogo ile ya Kongo. Lakini mechi zote mimi huwa siangalii na niko uwanjani. Mimi sijaja kuangalia mpira.
Unafanya nini?
Nimekuja kuanikiza, kusupport wachezaji, kuongeza hamasa. Kwanza kuongeza na hamasa sisi wenyewe ambao tuko pale eneo la jukwani na kuongeza hamasa kwenda kwa wachezaji. Na ndio maana unaona siku hizi tuna nyimbo ambazo za kuwafikia mchezaji mmoja mmoja. Sisi tukimwimbiaga tu Mayele, oh Mayele wafunge, anajua hapa nimeambiwa kitu gani. Sasa unaposikia azana ama kengele ya kanisani unatakiwa kufanya nini? Ukaswali. Umeona bwana. Kwa hiyo Mayele anaposikia vitu kama vile anapata morale. Siku hizi timu yetu imekuwa ikisikia tu leo ndio leo kivumbi na jasho, wale wachezaji kweli wanakuwa wana hamasa wenyewe. Wafaransa wasema wanakubaza na courage. Courage, tutaweza courage. Yani ile sijui nisemeje courage. Yani hivyo hivyo, yani kama ile kitu ambacho motivation moja hivi ambayo inakuingia ndani ya mwili. Yes. Kwa hiyo mpira kingine, mpira unachezwa popote pale. Umeelewa? Mpira unachezwa popote, watu wasiwe na hofu. Kama wao wameweza kutufunga kwetu na sisi tunaweza kuwafunga kwao.
Kama
wao wameweza kutufunga kwetu na sisi tunaweza kuwafunga kwao. Na ninakwambia sisi hapa tunawafunga.
Kipi ambacho kinakupa hiyo kujiamini? Yaani kinakusukuma nini kusema hivyo?
Narudia tena, on ne change pas l'équipe qui gagne. Timu ya ushindi huwa haibadiliki. Yaani walozoea kushinda wanashinda, tuna ndio maana unaona wanashinda popote. Angalia matimu mengine ya duniani huko, mtu aenda anashinda popote. Na ndio maana Wafaransa wakasema on ne change pas l'équipe qui gagne. Yaani timu ya ushindi huwa haibadiliki. Kwa hiyo ukishazoea kushinda unashinda popote. Kwa hiyo hapa tunashinda.
Bwana, kwa namna ambavyo jana tumepitia pitia kuangalia mazoezi ya wachezaji, lakini vile tulimsikia kocha akiongea kama kuna hali ya kujiamini fulani, sio kujiamini zaidi, lakini watu kama wamerelax, yani kwamba hakuna hofu ambayo pengine mtu mwingine ukishapoteza 2-1 nategemea inaweza ikawepo.
Cha kwanza narudi tena kusema shukrani sana kwa viongozi wetu wa Yanga kwa namna ambavyo wametuletea wachezaji. Wale wachezaji ambao unaona wanacheza pale sio wachezaji wa madaraja madogo, ni vile tu kibongo bongo tunapenda kuchukulia na poa. Lakini ingekuwa mamtoni huko kwa wenzetu, labda watu wanacheza ile Europa ndogo ama na ile Champions League, ni wachezaji ambao kichwani wanajua wanafanya nini. Alafu licha ya hivyo watu washacheza sana hizi mechi kubwa. Yaani pale labda wachezaji ambao bado ndo wanakuja kukua, sijui ni nani, labda Nkane, lakini kwa sababu ndo bado mdogo mdogo, lakini naye hivi vitendo ambavyo vya kuzunguruka, kucheza, na experience yake ishakuwa kubwa kabisa. Naamini kabisa jeshi letu la watu 11 katika uwanja wanatupa heshima Tanzania.
Bwana, mashabiki tiketi wanasema sold out, zaidi ya 60,000 wanaenda kujaza uwanja pale. Kutoka Tanzania sisi tumekuja ni kama 200 na sini, of course pamoja na wachezaji 200, lakini mashabiki kama 200 na kitu hivi. Kivumbi na jasho inawezekana pale kwa umati huo
Wao wametangaza sold out. Wamesema hivyo. Basi hakuna shida, sisi tulisema sold out. Ikawaje? Wakatufunga. Na sisi tunawapiga hapa. Ila sasa sisi tunawapiga vibaya. Sisi tunawapiga tunachukua na mzigo.
kwamba
Tunawapiga tunachukua na mzigo, yani dude lile.
kuchukua kombe kwenye ardhi yao
Ndo maana yake. Afu hii ndo itakuwa historia ya kwanza.
kama ambavyo imekuwa historia ya kwanza ya finali.
Lakini kawaida 1993 Yanga kaleta kombe kutoka Uganda. Kampiga Sport Club Villa kwao na kombe likaja Dar es Salaam.
Kwa leo kivumbi na jasho pale inawezekana.
Yaani nakwambiaje, kivumbi na jasho sisi ukiwa mmoja ni yani ukiwa mmoja sisi unasimama hesabu ya watu milioni 1. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi.
Kwa maana ya mchezaji au nani au shabiki?
Mashabiki, wachezaji tushamalizana nao, wao wako 11. Sisi tuliobaki huku mchezaji wa 12 ndo hatari.
Yaani mchezaji mmoja, yaani shabiki mmoja ni kama mashabiki milioni 1.
Yes. Kwa sababu gani? Sisi tunavokaa pale tunakuwa tumevaa vitu vingi. Mimi hapa nawakilisha labda karibu Yanga hata 20 25 wa kwangu. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi niseme tunashinda, nisiongee sana. Tunashinda, tunachukua kombe.
Bwana, ushindi wa leo unaweza ukawa vipi labda? Kwa maana ya kwamba ili mbebe kombe, mahesabu yamekuwa mengi, tukimpiga ngapi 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 inakuwa vipi?
Sitaki kujivisha utabiri kama vile mashabiki wa Simba ama wale wachangia wanani wanaitwaga wachambuzi wa Simba ama wale wahafidhina kujipa.
Kuna wachambuzi wa Simba tena?
Wamejaa tele kujivisha nini wanasema kujivisha ushehe yaya.
Ushehani.
Niseme tu kwamba sisi tunarudi na kombe kwa staili watajua wenyewe 8 10 41 83, iwe penati iwe mtu kaushika iwe kafanyaje, kombe linarudi.
Hilo ndio jambo ambalo unalijua wewe. Yaani kwa namna yoyote ile. Iwe penalti iwe ndani tasini. Bwana. Hatari sana Dakota. Bwana, baadaye
Sisi wengine vijukuu vya Mtume.
imeisha hiyo.
Nakwambiaje? Tunarudi na kombe.